Na haya tumeshirikiana na ninyi. Ndiyo maana ndugu zangu, ninawaomba wa Maswa mtupe tena miaka 5. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere mlimpa miaka 27. Akaja Mwinyi mkampa miaka 10. Akaja Mkapa, Mungu amweke mahali pema, mkampa miaka 10. Amekuja Kikwete, mmempa miaka 10. Mimi nina dhambi gani mnataka mnipe miaka 5 tu? Maswa oye! Mtanipa miaka mingine 5? Wangapi watanipa miaka 5 mingine zaidi? Asanteni sana Maswa. Nataka niahidi kwenu, yako mengi ambayo tumeyapanga kuyafanya, yako kwenye kitabu cha ilani ya uchaguzi. Kitabu hiki kina kurasa 303. Yote yaliyopangwa kufanywa Maswa, Simiyu na Tanzania nzima yako humu. Siwezi nikayasoma yote, lakini nataka kuhakikishia yako humu. Sasa mipango hii inayotaka kuambia ni mikubwa zaidi kuliko miaka 5 tuliyofanya. Miaka 5 iliyopita tumejitahidi. Nchi yetu haikuwa na ndege hata moja. Tumenunua ndege zaidi ya 11. Mwaka huu tunanunua ndege zingine 5. Tumeanza kujenga standard gauge kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Miaka 5 inayokuja tunaitandika mpaka Mwanza. Na tumeshatangaza tenda kutoka Mwanza mpaka Isaka. Miaka inayokuja, miaka 5 iliyopita tumeanza kujenga bwawa kubwa katika Afrika, bwawa la Nyerere la Stiegler's Gorge lenye kutoa megawatts 2115. Miaka 5 inayokuja tunataka ule mradi ukamilike. Tumetumia trilioni 6.5. Ujenzi wa reli unatumia trilioni 7.02. Itakayoanza kujengwa huku ni trilioni 3. Anayejua hela ziko wapi ni sisi. Wengine wanaanza kufikiria namna ya kukopa. Utakopaje wakati ni tajiri? Nchi hii ni tajiri. Vitu vipo, dhahabu zipo, almasi zipo. Tatizo zilikuwa zinaenda kwenye mifuko ya walaji, na wa kuweza kuwadhibiti walaji ni mimi, ndugu zangu. Ninayo sindano na visu vya kuwatumbua mafisadi, na kwa kweli mafisadi hawawezi wakanipenda, lakini mnipende ninyi watu wanyonge wenzangu. Tusije tukafanya majaribio. Kutawala hakuna kujaribu, madhara yake ni makubwa.